Haya, leo ninazungumza na wanandoa tu ama wale watu ambao wanatarajia kuingia kwenye ndoa. Unapoingia kwenye ndoa, ina maana kuna muunganiko ambao unakuwa ama tuseme kunakuwa kuna muunganiko ambao unakuwa unatengenezwa hapo kati ya mwanamke na mwanaume, lakini ule muunganiko unaweza ukazaa matunda mazuri ama matunda mabaya. Yaani inaweza ikawa mwanaume kabla hajaoa anaweza kaa kabisa na maisha yake mazuri ama mambo yake yakawa yanaenda, lakini kwa upande pia hivyo hivyo, wakati mwingine kwa mtoto wa kike pia inawezekana kabisa mambo yake yalikuwa yanaenda vizuri awali, na wakati mwingine inawezekana mmoja kati yao labda mambo yalikuwa yaendi vizuri, lakini wanapoungana kuna namna fulani mambo yakawa yanaenda vizuri, ama inaweza ikatokea wote mkawa mko vizuri, lakini pia mkaungana mkawa vizuri, lakini baadaye mambo yakabadilika. Na haya mambo yakibadilika huwa hayatatuliwi sehemu yoyote ile, yani utazunguka sana. Nazungumzia kwenye upande wa mafanikio kwenye familia, mafanikio ambayo yanaweza yakawasaidia kama wanafamilia ni kutimiza vile vitu vyenu vya msingi, mfano kulipa watoto ada, labda kodi, ama wakati mwingine kuendesha miradi yenu, ama kazini kufanya kila mmoja labda kazi zake ziende vizuri, ama mmoja kati yenu kazi yenu ende, ama pia kupata afya njema kwa watoto, ama nyinyi wenyewe pia kuwa na afya njema. Inategemeana sasa na huo muunganiko wenu jinsi ambavyo unaenda. Kwa hiyo kama unatamani kujua ni jinsi gani unaweza kufanya ili huo muunganiko wenu uwe na nguvu ya kuweza kuzaa matunda, basi inatakiwa ubaki hapa na unisikilize. Na kama unajua kabisa wewe huna mpango wa kufungamana na mtu yoyote, basi hili sio darasa lako, utatakiwa scroll na usubirie darasa lingine ambalo nitaposti. Kwa hiyo ambaye unanitembelea, karibu sana hapa. Tunajifunza masuala mbalimbali na pia tunapeana ushauri mbalimbali kuhusiana na masuala ya kiroho, lakini na ushauri mwingine tu ambao wa kawaida ambao unaweza kukusaidia, na kitu chochote ambacho nitaona kitapendeza basi nitaweka hapa, kwa sababu tunaendelea kujifunza. Kwa hiyo karibu sana, usisahau kusubscribe tafadhali, ili uweze kupata video zangu nyingi ama ili uweze kupata madarasa yangu mengi. Na bonyeza kengele pia chini ya hii video, utabonyeza subscribe kisha utabonyeza kengele. Hii itakusaidia kupata tu notification, yani nikiweka tu kipindi chochote basi unapata notification kwa haraka sana. Okay, nitaanza kuelekeza kwa upande wa wanawake. Wanawake wengi huwa hawajijui, yani huwa hawajielewi vizuri kwamba wao ni wakina nani, lakini laiti kama wangekuwa wanajielewa basi familia zote zingekuwa na neema. Kumbuka kabisa, mwanamke una nguvu kubwa ya uumbaji, una nguvu kubwa ya uzalishaji. Umeshapewa kipawa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, wewe ndiye ambaye unaweza kuzalisha binadamu, unaweza ukatengeneza ule uumbaji ndani yako. Hata kama mwanaume ana support sawa, lakini wewe usipoweza kutunza ule ujauzito vizuri, basi kuna namna fulani huo ujauzito unaweza ukapotea. Kwa hiyo lile ni fumbo, haimaanishi kwamba ni uzalishaji tu wa mtoto. Unazalisha kila kitu, yani hata mwanaume mtindo unaendelea vile vile, hata mwanaume anavyoenda mfano kwenda kujitafutia riziki na nini na nini, ili ziweze kuzaliwa vema, inategemeana na wewe. Kwa hiyo inatakiwa umtie nguvu mwanaume wako ili aweze yani ili aweze kuleta vitu, yani alete yani vile vitu vianzilishi na wewe uweze kuvizalisha. Haimaanishi na wewe pia unatakiwa uende ukapambane, hapana, ila kuna namna fulani kumsapoti mume wako, kumtia moyo, lakini pia wakati mwingine kumfanya awe na furaha na kumuongoza katika njia sahihi, hata kwa kuzungumza kwamba inatakiwa ufanye hivi ufanye vile, basi hiyo inakuwa inasaidia. Na kitu kingine kufanya nafsi yako kuwa yani kuwa huru ama kuwa nyepesi. Haijalishi kuna mambo gani ambayo anakuwa anayafanya mwanaume wako. Jaribu kukaa naye chini, zungumza naye kwa utaratibu tu. Labda anachelewa kurudi nyumbani, usitumie kauli kali kwamba rudi huko huko, kwa nini unachelewa kurudi nyumbani, sijui nini na nini, wewe ni malaya, unatoka huko. Wakati mwingine inawezekana kabisa sio malaya, wakati mwingine anaogopa kurudi nyumbani kwa sababu ya wewe jinsi ulivyo. Labda pengine akifika tu tayari umeshaanza kumdai, sijui labda hajakata kutulia, umeshaanza kumwambia sijui watoto, mara sijui madaftari ya maisha, sijui mara nini, sijui nadaiwa vikoba, sijui nilikopa chumvi kwa mama fulani, sijui nini, mambo yanakuwa kibao, umenuna. Yani inafikia hatua ile inakuwa Na inakuwa zoruba. Na wanaume kitu ambacho huwa hawakiwezi kabisa ni maneno, yani zile kelele, kwa sababu wao mara nyingi waga wana asili ya vitendo. Yani ukiona mwanaume wako mpaka imefikia hatua anakuwa mkali na anakuwa anaongea kama wewe ambavyo, yani mnakuwa mnashindana, yani kati ya mwanaume na yani mwanaume na mwanamke mnakuwa mnashindana, basi kuna namna fulani huyu mwanaume ametoka pia kwenye familia ambayo mama alikuwa kama wewe, yani mama yake alikuwa kama wewe, lakini baba yake pia alikuwa kama wewe. Kwa hiyo ndani, yani wewe pia ulizaliwa na mama ambaye ni mwanaume na baba yako pia naye alikuwa ni mwanaume, yani automatically ulikuwa unaongozwa wote na zile nguvu za kiume. Kwa hiyo ule ugomvi uliokuwa unatokea mle, unakuta mtoto naye anakuwa ana gain hicho hicho kitu. Kwa hata kama naye akioa hivyo, kwa wakati mwingine inatakiwa kuelewa hali. Wakati mwingine kuna mtu anakuwa ametoka kwenye mazingira fulani ya dhoruba. Kwa hiyo anapotengeneza mji kuna namna fulani anategemea kutakuwa kuna utulivu. Sasa tena kama atakutana na mwanamke ambaye ni sawa na mamake jinsi alivyokuwa anamtreat babake, moja kwa moja mtakuwa na ugomvi wa kila siku. Na mkishakuwa tu na ugomvi hapo, tunasema kwamba Mwenyezi Mungu ama nguvu ya Mungu pia ikae sehemu yenye kelele. Yaani wewe ukitaka ile nguvu ya Mungu ikutendee kazi. Unaweza kuwa unajiuliza mambo mengi sana kwamba mimi mbona na kesha, sijui nafanya dua, sijui nafanya nini, nafunga, sijui nafanya vitu gani, nashinda nyumba za ibada, sijui nashinda wapi, sijui nashinda vilingeti, sijui nashinda wapi, lakini kwa nini mimi sijibiwi yale ambayo natamani yatokee kwenye maisha yangu? Shida yako, una vurugu nyingi, yani una kelele nyingi. Sasa hakuna nguvu yoyote inaweza kakaa hapo. Hakuna hata viumbe wa heli ambao wanaweza wakakaa hapo, ambao wanaweza wakakuletea heli, haiwezekani. Kwa hiyo kuna namna fulani inatakiwa mwanamke ujue kwamba mwanaume analeta mbegu tu, wewe ndiye mzalishaji. Yani fanya juu chini, utengeneze mazingira, uzalishe vitu kwenye familia yako. Yani simama imara, usitumie nguvu, tumia mwili wako, tumia yani nguvu zako kama mwanamke kuweza kuzalisha mafanikio kwenye familia yako. Na wewe mwanaume, kitu ambacho unatakiwa kufanya ili uweze kufanikiwa, jitahidi sana kutengeneza mazingira ya kumfurahisha mke wako. Ama kama una ndoto ya kuwa na mwanamke mbeleni, basi mbinu kubwa ndo hiyo. Yani hakikisha unamfurahisha kweli kweli mwanamke wako. Kama unatamani kupata mafanikio, hakikisha unamfurahisha mwanamke wako kupitiliza. Na haimaanishi kwamba kumfurahisha basi yani uvuke kwenye ile thamani yako ya wanaume. Kaa na zile tuseme mikakati yako kama mwanaume, lakini hakikisha mwanamke wako anafurahi. Mwanamke wako akae katika nafasi yake na ukae katika nafasi yako, lakini hakikisha anafurahi. Ondoka mwanamke wako akiwa anafurahi unakoenda. I swear utapata mafanikio makubwa sana kwenye maisha yako. Na unapoondoka hakikisha unaaga pia watoto wako vizuri, unazungumza na watoto wako, zunguka nyumba yako kama mwanaume, fanya hivyo, zunguka nyumba yako, kagua nyumba yako, angalia watoto wako wamelalaje, waage hata kama wamesinzia, washike hata kichwani, waambie maneno mazuri, ondoka, nenda kwenye shughuli zako. Nakwambia utashangaa milango ya baraka jinsi ambavyo inafunguka kwenye maisha yako. Kamwe usiende kwenye shughuli zako bila kuacha familia yako vizuri. Kuna wanaume leo hawajui hata nyumba zao zilivyo. Hawezi kupitia nyumba yake, hawezi kuzunguka kuiangalia nyumba yake, hawezi kuzunguka kuangalia familia yake. Yeye ni kuingia ndani na kutoka kwenda kazini, kuingia ndani na kutoka kwenda kazini. Hapana. Mwanaume una majukumu ya kutazama nyumba yako. Yaani una majukumu hayo. Kagua, kuwa wa mwisho kulala, kagua kila sehemu ya nyumba yako. Na unapoamka pia, kabla hujaenda kwenye shughuli zako, ukiamka tu asubuhi, tembelea nyumba yako, angalia familia yako kama iko salama, kisha nenda kwenye shughuli zako. Na pia tengeneza uhusiano mzuri kati yako wewe na mke wako na watoto wako. Narudia tena, tengeneza uhusiano mzuri.
Pia kuna michezo ambayo mnaweza mkacheza kama familia, hiyo huwa inasaidia sana. Kuna wakati mnaweza mkaweka hapo michezo mkawa mnacheza kama familia ambayo inawaunganisha kama familia. Hicho ni kitu kizuri sana. Sehemu yote kwenye furaha na kwenye amani, basi mafanikio ni 100%. Yaani lazima yatakuja, kwa sababu kwanza utakapokuwa unaondoka unakwenda hata kwenye shughuli zako, unakuwa sura yako ina furaha, sura yako inakuwa na amani. Kwa hiyo pia utavuta wale watu ambao wana furaha, wana amani. Utazingirwa na viumbe ambao wana heri na baraka na kukuletea baadhi ya vile vitu ambavyo unavitamani katika maisha yako, lakini hata pia utapata mawazo mazuri katika akili yako. Kwa hiyo ni jambo dogo tu ambalo nimeamua kulizungumzia, lakini lina nguvu kubwa sana. Kwa hiyo mwanamke una uwezo pia wa kumfungia riziki mwanaume wako, na wewe mwanaume una uwezo wa kujifungia riziki kupitia familia yako. Kwa hiyo anza kufanya hivyo, ni zoezi dogo tu, anza kufanya. Kama ni mwanaume mambo yako hayaendi, anza kufanya hivyo, badilika taratibu. Yaani anza tu kubadilika taratibu, utaanza kuona mabadiliko makubwa sana kwenye maisha yako. Na wapendeni sana, tuonane wakati mwingine. Kama utakuwa umependezwa na hili darasa, usiache kulike, lakini kushare na watu wengine ambao unatamani wajifunze haya madarasa.